Jambo wapendwa, ni vijana na mahusiano, na kwa siku ya leo tupo tena na dada yetu mpendwa anaitwa Dina, na ninaamini kwamba Dina si mgeni katika nafasi hii ama katika channel hii, na kama hujatazama sehemu yake aliyokuwa akijitambulisha, nitakuweka moyo sana upate kwenda kurudi nyuma kidogo, upate kwenda kutazama video ambayo tulikuwa pamoja na dada Dina akijitambulisha. Alikuwa akiongelea kuhusu huduma yake kanisani, changamoto ambazo ameziona katika huduma yake, pale ambapo ameanzia na hapa ambapo Mungu amekwenda kumfikisha, na tukuishiaga tu hapo hadi huku ambapo Mungu anakwenda kumpeleka. Vyote tulivizungumzia katika video hiyo. Kwa hiyo ukipenda kumfahamu Dina zaidi, ningekupatia moyo ama ningekuweka moyo upate kwenda kurudi nyuma ili upate kwenda kumjua dada yetu Dina na hadi hapa ambapo tumefikia leo. Kama kuna mengine ya kuongezea.
Ya habari zenu tena watazamaji, kama alivyosema kwa majina ninaitwa Dina Ramadhani Damas, na hayo ndio majina yangu. Katika huduma mimi ni mwimbaji, na maana ninapenda sana kazi ya uimbaji. Yote ni sawa tu. Ya.
Yeah. Na leo tumekuja na topic nyingine kabisa tofauti, na pengine dada atatambulisha hiyo topic, na ningekwenda kukuomba kwamba upate kwenda kubaki pamoja na sisi ili upate kwenda kuelimika. Na sisi hivi vipindi tunavilenga sana kwa vijana au vijana wenzetu ambao pengine wana maono sambamba kama na yetu.
Ya vijana wenzetu. Vijana tena wanaweza kosa maono. Vijana ndio maono.
Jamani, vijana wenye maono, vijana ambao wanampenda Bwana, wanapenda kumtumikia Bwana na nguvu zao.
Yeah. Ni kweli kabisa, yeah.
Leo tunaongelea kuhusu nini?
So leo tunazungumzia baina ya mahusiano kati ya Mungu na vijana, ama kati ya vijana na Mungu.
Kati na vijana ama kati ya vijana na Mungu.
Yeah.
Na mahusiano ni nini kwanza kwa uelewaji wako?
Tunaposema mahusiano, mahusiano ni kuwa na ukaribu na mtu ambaye unajua kuwa huyu mtu anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni rafiki yako, anaweza kuwa mtu yoyote yule ambao mtapatana na yeye, anakuelewa, unamuelewa, anakuambia hiki anakusikia, na unamwambia hiki anakusikia.
Yes. Ndio.
Ndio yangu ile kidogo ya kuhusu mahusiano.
Mahusiano.
Yeah.
Nafikiri uko sahihi kabisa, sababu hapa ambapo umesema kwamba unaweza kuwa na mtu ambaye unapatana naye kwanza, hicho ni kikubwa katika mahusiano.
Yeah.
Na mahusiano inakuja katika ngazi tofauti.
Ndio.
Kuna mahusiano kati ya baba na mama, mzazi na mwana, mama na mtoto, rafiki na rafiki, ndugu na ndugu, kaka na dada, jirani.
Yeah. Yeah.
Make kuna aina mbalimbali za mahusiano.
Yeah.
Walakini mahusiano ambayo tunakwenda kuongelea hapa ni mahusiano baina ya vijana na Mungu.
Mungu. Yeah.
Na Dina ameshatangulia kusema kwamba mahusiano ni kuwa na ukaribu na mtu ambaye mupo kwenye mahusiano naye. Na umuhimu wa mahusiano ni mtu ajue kwamba mupo kwenye mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo mahusiano ni lazima kwanza mkuwe watu wawili ambao mmekubaliana kwamba mko kwenye mahusiano.
Ndio. Ni mahusiano, ya, ni kweli.
Ndio cha kwanza. Mahusiano baina ya Mungu na vijana ni mahusiano ya aina gani? Ama wewe mtu akisema kwamba mimi niko kwenye mahusiano na Mungu, ndio lugha za vijana. Ukimuuliza kijana, sijui safari yako ya Kristo, niko kwenye mahusiano na Mungu. Mtu akikwambia kitu kama hicho, wewe unaelewaje?
Ya, kama jinsi ninavyoelewa mimi, mahusiano ya baina kati ya Mungu na sisi vijana.
Ndiyo.
Kama jinsi tulivyokutana kusema, nadhani umeshaelewa maana ya mahusiano ni nini. Na tunaposema mahusiano baina ya Mungu na sisi vijana, cha kwanza huwezi kuwa na mahusiano na mtu kama humpendi.
Ndiyo.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Amin.
Kama humpendi, haujali, hiyo mahusiano ni ya kwako peke yako, yaani umejitungia ni yako peke yako.
Amin. Ndiyo.
Sasa mahusiano ya Mungu na sisi vijana ni pale unapo, wengi wao wanafikiria mahusiano ni kitu tu simple tu hivi, unaona tu kawaida. Lakini tunaposema mahusiano ya vijana na Mungu ni kitu kikubwa sana.
Ndiyo. Na Mungu. Ndiyo.
Ni kitu kikubwa sana. Cha kwanza unatakiwa ukuwe mtu mwenye kujitakasa, ukuwe wewe na Mungu mkuwe mko sawa. Jua huwezi fanya mahusiano na Mungu na wakati maisha yako wewe na Mungu haiko. Yaani iko tu hivi, yani haueleweki, sijui nini.
Haiambatani, ndio. Hiyo ni kweli. Yeah.
Sasa Ndio hivyo pale unapoomba Mungu na Mungu anakusikia. Yaani hapo singa zenu ziko sambamba. Yaani hapo mko kwenye mahusiano kweli.
Ndiyo.
Yaani unamuomba Mungu kitu anakupatia. Na Mungu naye anakuambia yeye fanya kazi yangu na unafanya. Mahusiano makubwa sana haya.
Ni usikilizaji.
Yeah.
Na hicho ni kikubwa. Na hapo sitaongeza wala sitapunguza sababu umemalizia kabisa.
Unaweza ongeza.
Hapo hakuna cha kuongeza, yani umevisema vizuri kabisa.
Yeah.
Tukirudi kwanza mwanzo, na mtu anaweza kajengaje mahusiano na Mungu?
Ndio. Mtu unaweza kujenga mahusiano na Mungu kwa kufanya kwanza kazi yake. Kwa kufanya kazi yake. Kazi ya Mungu. Yaani hapo njo mwanzo wa kujenga mahusiano baina ya wewe na Mungu.
Kufanya kazi ya Mungu.
Kufanya kazi ya Mungu.
Okay.
Ukishajiingiza mkazi zake na hata kuchukulia tu kama mtu wake wa muhimu.
Ndiyo.
Hiyo ni njia ya kwanza.
Ndiyo.
Yaani nawaambia ni kweli. Katika mwanzo wa mahusiano baina ya wewe na Mungu ni kufanya kazi yake kwa nguvu. Maana wewe kijana kwanza ni mtu ambaye unasimamisha. Unajua watu wao wanashindwa kuelewa hii maandiko. Andiko gani ile? Si
Yeah. Yohana wa kwanza sura ya 2
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Yeah.
14. Ndiyo.
Hiyo kitabu ningesi kijana mwenzangu iseme, maana itakusaidia. Uisome mahali ulipo, uisome na ufikirie. Sisi vijana ni watu ambao tuna nguvu. Ni kitu ya kwanza hiyo. Samahani kwa kuenda mbele sana. Kitu ya kwanza, ufanye kazi ya Mungu.
Uko sawa.
Ukikuwa unafanya kazi ya Mungu na kuingia kanisani, maana unapoingia kanisani unajileta kwa nani? Kwa Mungu. Yaani unajileta pasipo kuitwa, yaani umejileta mwenyewe.
Ndiyo.
Yeah, nadhani hiyo yangu kidogo.
Na hiyo ambacho umeongea ni kweli na ni bayana sana kabisa, kinaonekana dhahiri. Lakini mimi nitaongezea tu kwa kusema kwamba naanzia mahusiano kwanza ya baina ya Mungu na mtu ni mahusiano ambayo ni mahusiano ya kibinafsi.
Yeah.
Jitengeneze mwenyewe nyuma ya pazia, nyuma ya watu.
Yeah.
Wewe uko nani? Unamchukuliaje Mungu? Unamwonaje Mungu? Unamuelewaje Mungu? Anzia huko. Baadaye ukitoka huko, ndo huko ambapo dadangu alikuwa anasema kwamba hata kwenye huduma yako itaonekana bayana kwamba kijana fulani ana mahusiano na Mungu. Lakini kwanza ianzie mahali pasiri, nyuma ya watu.
Yeah.
Huko ndo ambapo unajenga mahusiano. Sababu tukichukua hata mfano mahusiano yetu sisi vijana kama vijana, ukipigiwa simu, telefoni, unajificha, unaenda sehemu ambapo hakuna watu, kwenye gari.
Yeah. Kuna watu ujiulize kwa nini.
Sehemu ambapo hakuna watu, kwenye gari, unakuta huko, kama simu ikilia hapo, ushachomoka kuchumba, unafunga mlango.
Yaani hapo hakuna uoga, hata kwenye miti unaweza simama hapo.
Yani.
Wewe hawezi ogopa.
Kwa hiyo inakuwa naanzia kwanza kubia vile.
Yeah, ni kweli.
Inakuwa tu huko kwanza, alafu baadaye unakuta kesho fulani anatambulishiwa, inakuwa sasa mbele ya watu.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Lakini haikutokea tu hivyo, hapana.
Haikutokea, ilianza.
Ni msingi ambao umeanza kujengwa kwanza huko kabla, alafu kuja kuonekana mbele ya watu.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yes.
Na ndio huko ambapo dada amekuwa anasemea kwamba mahusiano baina ya kijana na Mungu ianzie kwanza huko
Huko kabisa. Sisi tusijue.
huko, alafu yale matunda ambayo utayazaa huko yatajionyesha tu dhahiri mbele ya watu na mbele ya wanadamu.
Yes. Ni kweli kabisa.
Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema kwamba unitambulishe Yesu.
Yo.
Na hiyo wimbo unakuwa unachukua ushuhuda mkubwa sana. Acha Mungu akutambulishe.
Ni kweli. Yeah.
Yale ambayo unayafanya huko, Mungu atayaonesha kwa watu kwa wakati wake mwafaka.
Ni kweli kabisa.
Cha muhimu, jenga mahusiano kati yako na Mungu.
Na Mungu.
Kama kuna cha kuongeza ama?
Yeah. Kama hapo ambapo umesema kuhusu kufanya kukuwa na mahusiano na Mungu, mbele ya kukuwa na mahusiano na Mungu ni lazima muanze huko kabisa.
Ndiyo, yes.
Lakini sisi vijana wa kwanza kukufuru Mungu, unasimama kwenye madhabahu na unaambia watu mimi napenda Mungu, mimi napenda Mungu kabisa, Mungu like mimi na yeye wapi na wapi. Tukiangalia huku nyuma, yani hata Mungu hakujui.
Ni kusikitisha.
Na nyuma tena maandiko tena yanatuambia sio wote wanaotaja jina la Mungu ndio ambao wataingia wote ufalme wa mbinguni. No.
Ndiyo.
Tukue tunaelewa kitu. Mungu si kaka yetu, si binamu yetu.
Mm-mm.
Lakini watu wengi tunakuta mtu anasimama mbele ya madhabahu anataja jina la Mungu, na ukiangalia kiundani maisha yake ni maisha machafu.
Si binamu. Hakuna.
Kwanza sisi vijana tunatia aibu juu hivi. Sisi vijana ni watu wa kwanza tunatia aibu.
Tunatia aibu.
Aibu ni mingi sana.
Kweli, yeah. Na ni kitu cha kuhuzunisha actually. It's very sad.
Ya, yani kwanza hiyo vijana tena ni watu wa kwanza ambao wanaangusha makanisa yetu. Vijana utaenda kuta kanisa na hii kanisa kwa ya mzuri. Ona huyu kijana, ona huyu kijana jinsi anakuaga.
Jinsi vijana, yes.
Yaani kitu ambacho hakiko sawa.
Yes.
Yeah, tutengeneze vijana wenzangu. Yeah.
Ndio, tunarudi tena nyuma kidogo. Ndo tumekuwa naongea kuhusu jinsi gani kijana anaweza akajenga mahusiano yake na Mungu.
Ndio.
Tungaliki tu hapo hapo kwa kujenga, bado hatujaenda mbali.
Ndio.
Tumesema kwamba ni huduma. Katika huduma, ukijitoa katika huduma ya Mungu, Mungu ni mwaminifu.
Ni kweli.
Ni lazima Mungu atakuonekania. Na tukasema pia mahusiano yanajengwa baina ya mtu na Mungu, ni mahusiano ya kibinafsi sana. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza kujua kwamba kama leo umesoma Biblia ama haujasoma Biblia. Hakuna anaweza kujua hivyo.
Ni kweli.
Ama hakuna ambaye anaweza kujua kwamba leo umeomba au la. Hiyo ni mahusiano yako ya kibinafsi ya kipekee baina yako na Mungu. Ajuaye majibu kwa maswali hayo ni wewe peke yako na Mungu shahidi, na nafsi yako kama shahidi. Katika huduma tunajenga mahusiano yetu kupitia huduma ambazo tunakwenda kuzifanya kanisani. Na tunajenga kwa njia nyingine ipi ambayo tunaweza tukajenga mahusiano yetu kati yetu na Mungu?
Yeah, njia ni nyingi tu. Na tukisema tuziseme seme zote hapa ni nyingi, lakini katika maombi nayo ni njia ambayo inapatanisha baina ya Mungu na mwanadamu.
Itakuwa ni nyingi. Inasaidia na mwanadamu pia. Na maombi ndo mawasiliano baina yetu sisi kama wanadamu na Mungu.
Exactly. Yaani hiyo hapo, hiyo ndo mwanzo.
Ndio. Na hapo nimenikumbusha. So hawezi ukajenga mahusiano kama hauko na mawasiliano na mtu ambaye mnajenga naye mahusiano.
Yes. Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa kujenga mahusiano yoyote ile ni lazima kuwe mawasiliano. Na mawasiliano baina yetu sisi kama vile wanadamu na Mungu ni maombi.
Mawasiliano na Mungu ya. Yeah.
So ni lazima kwanza kijana, kwa kujenga mahusiano yako baina yako wewe na Mungu, pata muda wa kuomba.
Kuomba, yeah.
Pata muda wa kuzungumza na Mungu.
Yes.
Sometimes chukua muda, mshukuru Mungu.
Yeah.
Ukiamka asubuhi, shukuru Mungu. Sio mpaka uwe na sababu, wewe kuamka tu, hiyo ni sababu tosha kumshukuru Mungu. Ukitoka chumbani unaangalia mama ipo, papa ipo, wadogo zako, wakubwa zako wote wapo. Hiyo ni ushuhuda tosha wewe kumshukuru Mungu.
Yes.
Wanaenda shule, mnarudi, unachukua gari, unaenda kusoko, unarudi. Mshukuru Mungu, chukua muda wa kumshukuru Mungu. Ukikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye kila siku anakuombaomba tu, kila siku ni kuomba, yeye kila siku tu, leo hii kinapungukiwa hii. Hata hiyo mahusiano bandugu.
Hiyo haiwezi dumu.
Imagine, kila siku tu. Awata, ndio watu huo. Na katika hiyo hiyo topic ya kujenga mahusiano, mimi nakumbuka kitabu cha Paulo kwa Timotheo.
Yes. Yeah.
Alimwandikia Timotheo kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika tabia, usemi na mwenendo na matendo nayo ama
Yes. Yeah. Na mwenendo ya. Yote inachangia hapa hapa.
yote inachangia katika tabia, mwenendo, usemi na matendo, kati hizo nne.
Yes. Yeah.
So mimi naona hapo Paulo ametupatia msingi wa kujenga mahusiano yetu baina yetu sisi na Mungu na baina yetu sisi na wanadamu.
Yes.
Usemi wetu, wewe kama kijana una usemi gani?
Yes.
Usemi wako ni usemi wa kubariki? Nini tunaongea? Nini ambacho tunakitoa katika midomo yetu? Sababu ulimi wetu una uwezo wa kuua na wa kubariki. Nini ambacho tunaongea sisi kama vijana?
Yeah, ni kweli.
Lazima tuwe mfano katika maongezi yetu. Maneno yako ikuwe maneno ya kubariki.
Kweli.
Tabia. Paulo amemwambia Timotheo kwamba uwe mfano, uwe kielelezo katika tabia.
Yes. Ni kweli kabisa.
Waelezee kidogo kuhusu tabia za vijana.
Hey. Usione juu uko mwimbaji unaimba sana ama unahubiri sana, tabia yako ikikuwa mbaya, ndugu, we ni bure. Maana tabia ni kitu cha kwanza ambacho kinampendeza Mungu na kinamkasirikisha Mungu. Tabia tu. So Ndio hivyo, unaweza kuwa na tabia chafu na unafanya kazi ya Mungu, haimatch.
Yes. Mm. Mm-mm.
Ni sawa sawa na nuru na giza.
Yeah, haviingiliani.
Yeah. Haviingiliani kabisa.
Mm-mm.
Ni afadhali ukae tu nyumbani.
Mm-hmm.
Yeah. Uende ufanye kazi huko, utafute mambo mengine ambao kuliko kufanya kazi ya Mungu na tabia ni chafu.
Haviendani, yeah.
Si poa.
Pia tumeambiwa tuwe vielelezo katika mwenendo.
Yeah.
Mm.
Vielelezo, yeah. Ni kitu ya mzuri sana.
Na kwa nini unafikiri vijana wengi waga tunashambuliwa sana na mapigo ya shetani? Umesha kuviwaza hivyo?
Yeah. Ni lazima, yeah. Ni lazima tupigwe vita na shetani, maana kitu kile kiko ndani yetu ni kikubwa sana.
Mm. Mm.
Hauwezi pigwa vita, majaribu na kitu kile kiko ndani yako hakina kazi. Hakuna mtu anaweza kukupiga vita kama wewe na Mungu hamko sawa.
Mm. Amina.
Lakini shetani anaangaliaka kile kitu ambacho kiko ndani ya mtu.
Yes.
Kama kanisa inasimama ni juu ya sisi vijana.
Sure.
Na ndio maana Ibilisi anasema badala ya kanisa kusimama afadhali ianguke. Ndio kazi ya Ibilisi.
Mm.
Na ndio maana anaanza sisi kutupiga kwanza vita, akitumaliza sisi
Mm. Hivyo vinaisha.
kanisa inaanguka chini.
Na kuna mtu ambaye amewahi kusema kwamba ukitaka kuharibu taifa, anzia kwa vijana, anzia kwa watoto. Sababu wale ambao wangekuwa watetezi wao, wasemaji wao, wameshapotoshwa wote.
Yes.
Na hiyo ndo nafikiri ni strategy ambayo adui yetu wao anatumia sana. Tunapigwa vita kila kona.
Vita ni vikali.
Yote ni nini? Ni muda. Usipotengeneza mahusiano yako katika kipindi hicho, uko kwenye kipindi kigumu, unajiweka kwenye kipindi kigumu sana, wewe na jamaa yako na watoto wako na kizazi chako cha kesho.
Yeah. Ni kweli kabisa. Yes.
Kinatia sana huzuni, sababu sometimes huwa najiuliza, sote tuko hivi kwa hii busy ya dunia, kesho wachungaji watakuwa ni akina nani?
Yes.
Tunajidanganya sana sisi vijana na tunapotoshwa sana tena sana, na yote ni kwa sababu neno la Mungu halikai ndani yetu.
Ni kweli. Yes.
Paulo amemwambia Timotheo kwamba ametuandikia sisi vijana kwa sababu tuna nguvu na neno la Mungu bado linakaa ndani yetu.
Yes. Yes.
Na shetani amepigana na sisi hadi tumejisahau kwamba sisi tuna nguvu. Shetani amepigana na sisi hadi tumejisahau kwamba neno la Mungu linakaa ndani yetu, kwa sababu hatuna muda tena wa kujifunza neno, hatuna muda wa kuongelea kuhusu mambo ambayo yanaweza yakatushibisha katika maisha yetu ya kiroho.
Yes. Unajua nguvu si juu ya kupigana.
Mungu amekupatia.
Upigane ndio uonekane kama una nguvu. Unajua Mungu ametupia nguvu ndio ya mwili na ya roho. Kwa leo tunazungumzia ni nguvu ya roho.
Amina.
Yeah. Kuna ile nguvu ya roho ya kufanya kazi ya Mungu pasipokuwa na mapungufu.
Ukiona kijana ambaye alikuwa kabisa kwa kasi anafanya kazi ya Mungu, mwisho wa siku anadai, ama kwa maelezo ya wengi, kwamba watu ndio wanawasukuma nyuma, watu ndio wanawavunja moyo. Tena si watu wa nje ya kanisa, watu ndani ya kanisa ndio wanakuwa chanzo cha wengine kuvunjika moyo na kurudi nyuma katika ibada.
Ndani ya yeah. Ni kweli kabisa. Yeah. Yes.
Hili neno wewe unalizungumzia ama unalielewaje?
Yeah. Kama jinsi ulivyosema, na hiyo ni kweli. Wengi sana wanavunjwa moyo na watu wa kanisa. Watu wale wale ambao unaimba nao, unahudumu nao, unafanya nao kazi, ndio ambao wanakuvunja moyo. Unajua kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kujua, Ibilisi anakuanga na target na yule mtu wako wa karibu.
Mm. Yes.
Ni kitu ambacho tunatakiwa kujua. Hauwezi jaribiwa ule mtu wako wa karibu ndio atakuwa wa kwanza kukujaribu.
Mm.
Unaona? So kitu kingine tunatakiwa tukue makini, maana wale wale watu ambao tunaomba nao, wale wale watu ambao tunafanya nao kazi, ndio watu wa kwanza ambao wanafanya nini? Watakuvunja moyo. Na ifo kubaliane, maana umekubali kumpokea Yesu Kristo, ni ifo kubaliane na vita vyote.
Mm. Yes.
So ya muhimu ni kama jinsi ulivyosema, kusimama kwanza imara.
Kweli
Ufanye usimame imara kwanza, maana ukikuwa imara hutojali hata mtu akwambie nini, unajua kile unachokifanya unafanya kwa sababu ya nani?
Yes. Ya Mungu.
Mungu.
Mm.
So hiyo ni kweli, yeah. Vita ni vingi tena wa ndani ya kanisa. Ni huruma kubwa.
Mm. Yusufu ni mtu ambaye amekuzwa katika familia kubwa tu pamoja na ndugu zake.
Yes.
Yusufu akaanza kuota ndoto, kimaisha tuseme kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yake kikaanza kujidhihirisha bado na umri mdogo tu.
Yeah. Yeah.
Ndugu zake Yusufu, si majirani zake, si watu ambao anasali nao ama watu ambao anaabudu nao, ndugu zake Yusufu, ndugu ambao amezaliwa nao, yake wanachangia damu, wamelelewa wote katika nyumba moja, wanakula pamoja, wanalala pamoja, yani toka nitoke.
Ndugu. Inaumiza sana. Oh.
Ndugu zake Yusufu wakaanza kumuonea wivu.
Huruma kabisa.
Wivu yao haikuishia tu hapo, hadi wakamchimbia Yusufu shimo, wakamtupia kwenye shimo eti akufie humo. Imagine ndugu zako wanakuchimbia shimo, wanakutupilia kwa shimo, ufie kwa shimo.
Huruma kabisa.
Mungu ni mwaminifu. Yusufu alikuwa ni kijana kama sisi, ila Yusufu alijawa na moyo wa huruma kwamba vikwazo havina budi kutokea.
Kweli. Yes.
Jamani, maandiko yanasema kwamba vikwazo havina budi kutokea.
It's okay, yeah.
Ina maana so long as unaishi na watu, so long as uko kwenye community, so long as unaimba na watu, vikwazo vitatokea, sababu hatukulelewa sote sehemu moja.
Yes, ni kweli.
Tuna utofauti wa mtazamo, tuna utofauti wa kuelewa, tuna utofauti wa kuzungumza.
Yes. Ni kweli.
Vikwazo tu ni lazima vitatokea. Sisi ni binadamu, si malaika.
Yeah. Yeah. Unapoona kuwa mahusiano yako wewe na Mungu inatengana, haijalishi ndio umemkosea Mungu kiasi gani, haijalishi kuwa unajua kuna kijana akimpenda Mungu sana, akikuwa Mkristo sana, kipindi anapokuja kumkosea Mungu anakuwa anavunjika moyo, anasema nimeshakosea, hiyo yote uaminifu ambao Mungu amenipatia kweli, gisi nimefanya hivi, nimemkosea.
Yes. Mm. Mm.
Unakaa tu hivyo tu. Sasa watu wengi wanaona kitu ni kawaida, si ni dhambi imeshatokea.
Mm.
So lakini haimaanishi umekosea Mungu na wewe ndio ujitenge ujitie kando because umeshamkosea.
Mm.
Hapana. Mungu si mwanadamu.
Amina.
Mungu si mwanadamu, na tujue kuwa Mungu hatumuoni.
Amen. Mm.
Lakini tuna Mungu hatumuoni ndio, lakini tuko na ile imani anajidhihirisha.
Mungu anajidhihirisha ndani yetu every day.
Yes.
Mm.
Yaani umemaliza. Yaani hapo umesema point. Umenibariki sana. Mungu anajidhihirisha ndani, tunagundua Mungu yuko kwa sababu ya matendo ambayo anaendelea kututendea.
Mm.
Unapigwa vita lakini haujui nani anakupigania.
Mm.
Mungu ni Mungu ndiye anapigana. So haijalishi utafanya dhambi, lakini usijitenge.
Mm.
Usijitenge kando ya Mungu.
Yes.
Msogelee Mungu, muombe msamaha. Biblia imekwisha hata kutuambia, haijalishi dhambi zako zijapokuwa nyekundu
Yes. Kama damu.
kama damu, yeah, atazibadilisha zitakuwa nyeupe kama yes.
Mm. Kuwa nyeupe kama theluji. Amina.
So tugundue kuwa Mungu ni mwingi wa rehema.
Ndiyo.
Mungu ni mwingi wa rehema.
Amina.
Hasira ya Mungu ni ndogo sana, lakini ikishatoka hivi ni kubwa sana.
Mm. Mungu ni mwingi wa rehema.
Yeah.
Yes.
So ya muhimu ni kutengeneza tu maisha yako na kumrudia Mungu.
Mm.
Hiyo tu basi.
Kuongezea tu hapo, sisi ambao tunajihisi kwamba mahusiano yetu na Mungu yamedidimia ama yameharibika, uwaga shetani anatuingiza sana roho ya aibu, roho ya uoga,
Yeah. Yes. Yes. Yeah, ya uoga kweli.
na kadri siku zinavyokwenda hiyo aibu inazidi kujizaa, huo uoga unazidi kujizaa.
Yes. Yes.
Kumbuka kipindi Yesu alikuwa duniani kulikuwa Petro na Yuda Iskariote.
Yeah.
Petro alimsaliti Yesu, Yuda naye alimsaliti Yesu.
Yes. Ndio.
Petro akajuta ndani yake. Petro akajua kwamba nimemkosea Mungu.
Yeah.
Petro akalia kwa huzuni, akaomba msamaha.
Yeah.
Petro akapata neema, akasamehewa.
Yeah.
Yuda Iskariote alipotambua kwamba amemkosea Mungu, alishikwa na aibu hadi akajitundika kwenye mwamba. Yuda alikufa kifo cha kujisababishia mwenyewe.
Yes.
Utafanya hatua ukiwa na mahusiano baina yako wewe na Mungu.
Yeah. Na Mungu. Yes.
Utajutia ukifanya kosa ikiwa una mahusiano na Mungu.
Na Mungu. Yeah.
Jamani, utakuwa kijana bora mwenye mwenendo bora, mwenye usemi bora, mwenye tabia njema ikiwa utakuwa na mahusiano na Mungu.
Yes. Yes. Mahusiano na Mungu. Yes.
Utakuwa kijana mwenye nguvu na neno la Mungu litakaa ndani yako ikiwa una mahusiano na Mungu.
Yes. Na Mungu.
Chote ambacho tunafanya, Msingi ni mahusiano baina yetu sisi.
Yes. Na Mungu.
Ashukuriwe Mungu, ni mahusiano ya kibinafsi.
Kama jinsi tulivyoanza huko mwanzo, mahusiano baina ya Mungu na kijana, na ndio ambayo tumemalizia nayo tena siku ya leo.
Naam. Yes.
Ya msingi hapa ni kukua tu na mahusiano. Ukikuwa na mahusiano na Mungu, yaani unajielekeza mbele ya Mungu.
Amina.
Yaani hapo utafanya kazi ya Mungu vilivyo, na chochote kile ambacho utakihitaji kutoka kwa Mungu utakipata.
Yes.
Utakuwaje na mtu mwenye una mahusiano afu uombe msaada kwake na kupe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni lazima pawe na mahusiano kwanza ndio upate kujua kuwa, na utajua mambo mengi sana kupitia mahusiano baina ya wewe na Mungu.
Amina.
Utajua vingi sana na utakuwa kijana mwenye kumpendeza Mungu. Na kupitia maneno haya, jaribu kucreate kitu kupitia haya maneno ambayo tumeongea siku ya leo.
Amina.
Asante kwa kutizama, na tunaendelea bado. Tunaendelea, na ukikuwa na swali uliza hapo chini hapo, tutakujibia kila swali yako. Hii ni Vijana na Huduma.